Wakenya, najua sasa mko confused na hii incident ya Cyrus Jirongo venye aligongwa na gari hadi akakufa, kwa sababu maDCI wameingilia hii maneno na wamekuja na statement tofauti. Wanasema ya kwamba Cyrus Jirongo aligongwa na gari, alikuwa ameenda kuweka fuel na before aweke fuel akagongwa na hii basi ya Climax na ikamsukuma 26 meters ahead, ndio ikamwacha hapo kama amekufa. Nataka kuambia hivi, mimi niko na video na niko na photo ya kutosha na niko na evidence ya kutosha. Nataka kuonyesha venye hii incident ilifanyika, na mimi siogopi chochote. Najua na hii kitu inaweza shida, lakini mimi siogopi shida. Kama ni kuna kitu inaweza nishtua ni Mungu tu, na najua kifo iwezi nishtua. Nataka kupost hii video na muone venye hii kitu ilifanyika, na before nifanye hivyo, mnaona hapo kwa profile yangu si kuna kitu kama inakaa kama plus, gonga hiyo kitu ipotee. Hiyo ni cybercrime bill. Teremka chini, kuna kitu inakaa kama love, si ni white, si mnaiona, si ni white? Gonga hiyo kitu turn red, alafu teremka hapo kwa comment section. Hapo kwa comment section type tuweke hiyo video tuone, ndio Wakenya wajue ya kwamba nini ilifanyika ndio Cyrus Jirongo akakufa. Alafu ukishafanya hivyo, sasa nataka kuwekea video na mimi nikuwekea hii video, muwatch hii video, mshare hii video, mlike hii video. Ukikosa kulike hii video, mimi nitafuta hii video. Nataka hii video ifikie hata kama inafikia DCI ama nani, kwa sababu DCI ndio wamekuja na statement tofauti. Sisi tulijua ya kwamba dereva wa Climax Coach aliokoa Wakenya 65 na hivyo ndio tulijua, na tulijua huyu jamani shujaa, hata tulikuwa tunapanga kumpelekea zawadi yake kama shujaa. Sasa je, niwaambie, mnangoja niwapostie video na niwapostie post venye Cyrus Jirongo alikufa. Acheni niwaambie, mimi sio mjinga, sawa? Cyrus Jirongo alipata ajali usiku na ilikuwa saa 6, sijui ni saa 7, sijui ni saa 8. Hiyo time inapata kama nalala naota na ngorota. Mimi hiyo time siwezi pata video na siwezi pata chochote. Sasa mimi sio mjinga. Sawa? Sina video na sina photo na mimi sijui hata ni petrol station gani alipata ajali, sijui alikufa ama hajakufa, hata kama tunadanganywa. Sasa msingoje niwapostie video. Nyinyi ni wajinga sana, endeni mtafute kazi yenye mnaweza fanya. Sawa?